السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. معشر المسلمين، روى الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه من حديث أم المؤمنين عائشة بنت أبي بكر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Ndugu zangu katika iman, tukiwa tuko katika mfululizo na mwendelezo wa khutba zetu zinazotahadharisha mambo yaliyozushwa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwenye khutba ya leo tutazungumzia juu ya nukta mbili muhimu. Lakini kabla ya kuelezea nukta hizo, nitapenda wafahamu watu kwamba tunapozungumzia jambo la uzushi katika dini na ubaya wake, tukawa tunalitahadharisha na kuwatahadharisha watu wasiingie mambo yaliyozushwa. Sisi si wa mwanzo kufanya hivyo, wala sio kwa kupenda malumbano na ukorofi na kupenda mizozo. Jambo hili amelitahadharisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ameutahadharisha umma wake kila alipopata munasaba wa kulifikisha jambo hili katika mikusanyiko mbalimbali, kwenye khutba zake za Ijumaa, khutba za Idi, bali hata katika khutba za ndoa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akikariri na akirudia kuwatahadharisha watu wasithubutu kufanya mambo ya uzushi katika dini hii. Amesisitiza sana, na kwa sababu kubwa kabisa ambayo imetudhihirikia na iko wazi kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba yoyote atakayefanya ibada ambayo imejengwa katika misingi ya kizushi, ibada hiyo haikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi mtaji wetu mkubwa kabisa baada ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni kumwabudu yeye. Sasa itakapokuwa twamwabudu kimakosa na ibada zetu hazikubaliki, ni hasara kubwa kiasi gani? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa analitahadharisha sana hili, Kama vile ambavyo alikuwa akitahadharisha juu ya ashirku billah, kama vile alivyokuwa akihimiza juu ya tauhid na kuhimiza juu ya ikhlas katika amali na watu kufanya amali njema, basi pia alitahadharisha shirk na kuuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ya ibada, kwa sababu sisi hatuchukui ibada zetu ila kutoka kwake yeye sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yeye ndio almuallimu alawwal. Kwa hiyo imepokewa kutoka kwake na mke wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisikika akisema maneno haya: yeyote atakayetenda amali ambayo haiko katika mafundisho yetu, amali hiyo haitakubalika. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Yoyote atakayetenda amali ambayo haiko katika mafundisho yetu na amri yetu, amali hiyo ni yenye kukataliwa. Sasa hebu tazama wewe Muislamu, amali zenyewe za kubabaisha babaisha, alafu tena ziwe katika hizo umezifanya katika misingi ya kizushi, waambiwa kwamba ukifanya hivyo amali yako haikubaliki, yarudishwa. Ni hasara kubwa kiasi gani! Kwa haya ambayo tumetanguliza kuyataja na mengineyo, ndio maana tunazungumza sana suala la bid'a na kuwatahadharisha Waislamu, lakini si kwa lengo la kuleta mitafaruku na mizozo, kwa sababu aliyelikataza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kadhalika masahaba, kadhalika tabi'un, kadhalika aimma, wanawazuoni wakubwa wa Kiislamu ndani ya zile karne tatu bora, wameyapinga mambo haya ya kizushi kwa kiasi kikubwa, na ndiyo maana katika wakati wao uzushi kama ulipatikana basi katika kipindi labda cha maswahaba au at-tabi'in ni kwa kiwango kidogo sana, na ulipigwa vita. Lakini baada ya wao kuondoka, watu wakawa wana fursa ya kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wenye kukataza hawakusikizwa. Bid'a zikamea, zikapata soko, watetezi wakawa na nguvu, wakapewa nguvu na watawala mbalimbali katika nchi mbalimbali na dua mbalimbali, mpaka wakadhani watu kwamba hayo yanayofanywa sasa ndiyo dini. Sasa sisi kwa maslaha ya nafsi zetu na maslaha ya vizazi vyetu, maslaha ya dini yetu, ni lazima mambo haya tuyazungumze na tuyakemee kwa ukali. Kama kuna watu wameamua wao kwamba sisi hatuachi, tutaendelea na mambo yetu hata mkisema, semeni mpaka mpasuke, kufeni. Mkatuambia maneno kama hayo kwamba kufeni, semeni mpaka mpasuke, hatuachi. Nyinyi endeleeni na mambo yenu, lakini vizazi vitaelewa, umma utaelewa. Na walillahi alhamdu, leo imefika wakati watu wanaelewa kwamba hii si dini, haya tunayofanya si katika dini. Na wengi katika vijana na wazee wa Kiislamu wameyapuuza haya, na walillahi alhamdu, vizazi vinavyoinukia vitakuja kuyapuuza mambo ya uzushi, watakuja kuyapuuza mambo ya uzushi na yataondoka katika mujtama, hayatafanywa illa na mafusaq insha Allah. Lakini lazima sisi tuseme kwa hujaj na barahin, lazima tuyathibitishe haya mambo. Sasa katika khutba iliyopita niliitaja aya ya 58 ya sura Yunus, ambayo hao mabwana wenye kutetea uzushi wal ihtifalat bil maulid an-nabawi wanaitumia aya hii. Ukiwauliza dalili yenu ni nini, sema dalili ni aya qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, sema ewe Muhammad, kwa sababu ya fadhila za Allah na rahma zake, kwa hayo wafurahike. Na sisi tumfurahikie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya hii sisi tukaja na hujja ya msingi kabisa, tukawaambia lakini katika utaratibu wa dini hizi aya zinafafanuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ilipokuja aya ya kutuamrisha kuswali, Aya ilizotuamrisha kutoa zaka, aya zilizokuja kutuamrisha kufunga, kuhiji, zote tumefuata utaratibu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu ndiye mwalimu katika umma huu, akituambia sehemu mbalimbali, imma katika haji au katika sala, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwenu ibada zenu, ibada mnazozifanya za kuchinja na kuhiji, chukueni kutoka kwangu. Sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona ninavyoswali. Haya ni mafunzo na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanatuelekeza kwamba sisi tunapotaka kufanya jambo la ibada tuchukue kutoka kwake. Usijifanye kwamba wewe wajua sana Qur'ani, wazijua sana aya, ukitaka kujenga hoja na kumkiuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ndivyo hivyo, aya hii imeteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamesomeshwa masahaba ambao Abu Abdurrahman As-Sulami At-Tabi'i anasema kutuambia sisi kwamba kana alladhina yuqri'una al-Qur'an Uthman ibn Affan wa Abdullah ibn Mas'ud wa ghayruhuma, walikuwa wale ambao walitusomesha sisi Qur'an, Uthman ibn Affan na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhum na wengine wasiokuwa wao, walikuwa wanasema wao walikuwa wakiichukua Qur'ani kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakisomeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam 10 ayat, aya 10 wakizisoma, falam yujawizuha, hawazipetuki aya hizo mpaka yataallamu ma fiha min alilmi walamal, mpaka wajifundishe yaliyomo ndani yake katika ilmu. Wakawa wanasema sisi tukawa tunajifundisha kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alqur'ana walilma walamala jami'an, tunajifundisha Qur'ani na ilmu na amali kwa pamoja. Suala likawa walipokuwa wakisoma aya hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walifundishwa amali ipi? Walifanyaje? Hili ni jambo la msingi sana kulifahamu, na wao watakiwa walitolee maelezo. Sasa walipokuwa hawana maelezo, nukta ya kwanza ambayo nataka kuisema, wasema sisi bwana hatutakiwi kuleta dalili. Leteni dalili kwamba hii inafaa. Sisi hatutaki kuleta dalili, leteni nyinyi ya kwamba haifai, kwa sababu adamu dalil huwa dalil, kukosekana dalili ndio dalili. Kivipi? Wakisikika wengi wakizungumza maneno yao kwamba sisi leteni dalili nyinyi kwanza kwamba haramu wapi imekatazwa, sifa al-aslu fil ashiya'i al-ibaha. Hapo wanataka kuchanganya mafaili, kuwadanganya watu wasiosoma. Alafu wale wasiosoma wenyewe wapenda kudanganywa, kwa sababu shekhe akishasema hivyo, akileta kijimsemo pale cha Kiarabu, al-aslu fil ashiya'i al-ibaha, salu ala nabii, utasema kaelewa kweli kweli, sasa hapa mambo imekaa sawa sawa, shekhe kaleta hoja, kumbe adanganywa yeye. Hili ndio jambo la ajabu kabisa la kusikitisha. Si kwamba kaelewa kwamba sasa kweli ikanikumbusha kitu mimi sasa ilikuwa nimekisahau. Umesahau nini? Hujui chochote, lakini ili mradi tu. Kwa hiyo wanasema kwamba hapa sisi bwana, nyinyi ndio mtakiwa mlete dalili bwana, kwa sababu al-aslu fil ashiya'i al-ibaha. Tuwaambia dini haiendi namna hii. Kwanza dini haipelekwi kimabavu, wala haipelekwi kiubabe, na wala haipelekwi kijinga. Katika miongoni mwa mambo ya ujinga ni kulichukua la huku ukalipeleka huku na la huku ukalipeleka kule, yani ukawa wewe wafanya vitu, waweka vitu mahali si pake. Ni dhulma na ni ujinga. Asili katika vitu ni ibaha, kwamba ni halali, watu watakiwa wafanye mpaka ije dalili ya kuwakataza. Tuwauliza vitu gani? Vitu gani hivyo? Msemo huu wa kisheria upo kwenye vitabu vya kisheria na misingi na kanuni za kisheria, lakini yatumika wapi msingi huu? Msingi huu ni katika vitu vya kilimwengu, Vitu vya kilimwengu ambavyo havina mafungamano na ibada. Sasa nyinyi mkishaitumia aya kwamba qul bi fadlillahi, taratibu twende, wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, yule mwenye almawsu'atu al-yusufiyya kule, yule Yusuf Khattar Muhammad asema aya hii ameifasiri al-Imamu As-Suyuti rahimahullahu ta'ala naqilan an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna al-fadla al-Islam والرحمة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Aya hii ameitafsiri al-Imam Suyuti akimnukuu Ibn Abbas, akinukuu kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba Ibn Abbas yeye ametafsiri kwa kusema kwamba mradi wa fadla ni Uislamu na rahma ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nyinyi Waislamu, kwa sababu ya fadla za Allah na rehma zake, yani kwa sababu ya Uislamu na kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sherehekeni, furahikieni vitu hivyo. Huwa khairun mimma yajma'un. Akaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa aya hii sisi tukaamrishwa kusherehekea mazazi ya Mtume, maulidi rasuli. Neno mazazi kalitia yeye pale, kwa sababu aya haikutaja mambo ya mazazi, lakini kwenye al-Mawsua akataja mazazi pale. Tumeamrishwa tusherehekee mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya mazazi. Sasa inapokuja amri katika Uislamu, ndio swali linakuja hapa sasa. Amri ya Uislamu, Qur'an yatuamrisha wa aqimu sala, asili yake ni ya wajibu au ni ya mubah au ni ya irshad? Asli katika amri ni amri inakuwa yafahamisha uwajibu au inafahamisha ibaha au ni irshad, ni mwongozo tu unaotolewa hapo, mahalalishiwa tu kama vile mnavyoambiwa kuleni na kunyweni. Kitu gani kimewatoa kwenye uwajibu mkakimbilia kwenye ibaha kwenye amri hii? Maanake hatua baada ya hatua wanawazuoni wameziweka kanuni. Kama hii ndio aya iliyokuja kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutuhalalishia sisi kwa nini isiwe ni ya wajibu? Je, ni wajibu juu yetu kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kama ikiwa jawabu ndio, wajibu huu watekelezwaje? Na bila shaka ni wajibu. Hakuna atakayesema ni amri ya mubah. Tunajua kweli amri kwa karina na njia tofauti tofauti zinaonyesha wakati mwingine kwamba ni amri ya ibaha, kama wa ashhidu idha tabayatum, wekeni ushahidi wakati mtakapouziana. Ni amri ya irshad. Kulu washrabu, kuleni na kunyweni, wala tusrifu, amri ya ibaha, mmehalalishiwa kunywa na kula. Lakini je, kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfurahikia yeye nayo ni mubah? Jawabu hapana. Wanataka kukwepa kitu, kwa sababu wakisema hapana ni wajibu na ni jambo la kiibada, ni lazima tupate maelekezo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye alikuwa na utaratibu alioweka ambao ni dini. Sasa alikuwa akifunga siku ya Jumatatu, kila Jumatatu ikifika afunga, ikifika Alhamisi afunga. Alipoulizwa kuhusu kufunga siku ya Jumatatu akasema fihi ulitu wa fihi unzila alayya, siku hii mimi nimezaliwa siku ya Jumatatu, na katika siku hii hii nimeletewa wahi mimi, nimeteremshiwa Qur'an. Kwa hiyo hii ni siku adhim. Pana mambo mawili ndani yake yanayopatikana ndani ya siku ya Jumatatu. Alhamdulillah, wengi katika sisi tuifunga siku hii, sijui wao, pengine na wao pia wafunga siku hii. Na huu ndio utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuzidisha zaidi ya hapo. Na ndiyo maana hata ile siku ya Ashura aliyoifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipowakuta Mayahudi wanaifanya kuwa ni Idi na ni sikukuu, akauliza, hii ni siku gani hii nyinyi? Akaambiwa hii ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nabiullahi Musa na watu wake na akamwangamiza Firaun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nahnu ahaqqu bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi na Musa kuliko nyinyi.
Akaifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile na akawaamrisha watu wafunge. Kwa hiyo sunna katika siku ya Ashura ni kuifunga siku ya Ashura. Waonaje siku ile sisi tukafanya gwaride? Tukajitokeza, tukafanya gwaride, tukapiga mangoma, tukacheza nini? Siku ile ndio ile aliokolewa Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga. Kafunga, lakini sisi tucheza. Unaonaje jambo hili? Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam aelekeza hivi kwamba hapa kwa kuishukuru neema hii sisi Waislamu twafunga. Wewe sema kama yeye kafunga sisi tutacheza ngoma, tutaimba, tutacheza, kwamba leo tutatunga kasida za kumsifu Musa alayhi salatu wassalam na kaka yake Harun, alafu baadaye kasida nyingine za kumtukana Firaun na kumlani. Nini? Hii ndio siku kubwa kabisa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala najja fihi Musa wa qauma. Mnaonaje habari hii? Dini ikipelekwa kwa utaratibu huu itabaki kuwa dini? Mtume sallallahu alayhi wasallam atuelekeze hivi, sisi tujifanye mahodari, tufanya vile, tutatoa vinanda na mapiano na mangoma na mafilimbi, tuwapiga, tuwaimba nini siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi tufunge. Sisi hii pia faa. Yeye kafanya hivi, sisi tutafanya hivi. Hata kuna mmoja katika mashehe zao anasema ni kama vile siku ya uhuru huu. Kama vile siku ya uhuru, wengine wafanya gwaride huko taifa, wengine wafanya usafi, wasafisha mitaa, mitaro. Sasa hii ndio dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Haiwezi kuwa dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alafu wao sasa wanarudi kuwatukana wenye kuwatahadharisha juu ya jambo hili kwamba hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwajua bwana, Waingereza ndio walioweka Uwahabi, waliweka kule Irani kule waliweka Ubaha, na kule India kule wakaweka, na Pakistani wakaweka Ukadiani, Hijazi na Najdi wakaweka katika jazira Arabu wakaweka Uwahabi. Sasa yule Bahali dai mtume, na wale yule Kadiani Ahmad Ghulam Mirza akadai utume, lakini hawa mawahabi hawa, huyu Muhammad ibn al-Wahhabi hakuweza kulidhihirisha hili jambo, alikuwa alificha hili. Lakini yeye alichopambana ni kwamba ahakikisha kwamba Mtume swalla salam asitajwe. Yani mtu amesimama anajilemba kubwa hivi kama jiungo hivi kalivaa, lakini anazungumza mambo ya kitoto kabisa, na watu wanasema Allah Muhammad Allah. Ona hawa watu wanaambiwa wana akili timamu kama huyu mwenyewe ameshakuwa mwehu. Je, nyinyi mnawaambiwa hamuelewi? Mna nini, matatizo gani? Ehe, wamekuja kwa kuifuta Qur'ani, hii Qur'ani isiwepo kabisa, lakini wakaona kwamba hawawezi kuifuta hii Qur'ani. Kwani wewe waona katika huu ulimwengu sasa hivi ulivyo, hasa katika hizi nchi zetu, ni kina nani walioleta nahdha ya kuhifadhiwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa ilikuwa njama za Mwingereza ni kuifuta Qur'an na kumfuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe waona kwamba ni kina nani walioleta nahdha kwa kiasi kikubwa kabisa katika madarisi zao za kuhifadhi Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Ni nyinyi masufi mnapiga ngoma au ni madarisi za ahli sunnah wal jamaa? Tuambieni na watu wawasikie. Wangapi wamepita katika madarisi zenu? Wangapi? Si kwamba hawakuhifadhi Qur'ani tu, wengi katika wao wametoka hawajui kusoma Qur'ani. Ngoma ngoma tu mwanzo mpaka mwisho. Nyinyi ilikuwa mna njama za kuua dini, mna njama za kuua dini. Kama ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna zake na mafunzo yake, hebu watazameni wanawake wa Kiislamu, mavazi wanayovaa, baina ya nyinyi masufi na ahlus sunnah wal jamaa. Yapi mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Angalieni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazohuishwa kimatendo. Hatusemi kwamba watu ni wakamilifu 100%, la, lakini suala la kuhuisha haya ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala, katika saum na ibada mbalimbali. Nyinyi mmekalia kupiga ngoma tu bwana. Sasa ni nani anamtumikia Mwingereza? Acheni propaganda za kitoto na siasa za kijinga. Bid'a itabaki kuwa ni bid'a. Waman amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, ghadiba man ghadib wa kariha man karih. Mtume akishasema sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayetenda amali yoyote ambayo haiko katika mafunzo yetu, Amali hiyo ni yenye kurudishwa. Amekasirika mwenye kukasirika, amechukia mwenye kuchukia, shauri yake. Lakini ndio hivyo, amali yake itakuwa ni mardud. Sasa wewe sema sisi tutaendelea, nyinyi endeleeni, lakini hivi vizazi vinavyokuwa hamvipati ngo biidhnillahi taala. Lazima watu waamshwe, lazima watu waambiwe, lazima watu waelimishwe, jamii ielimishwe, iache mazoea, isimame katika mstari wa sawasawa, na jambo la dini liwe wazi, mtu awe na khiari kufuata na kutokufuata kwenye nafsi yake. Dini itamwambia utaratibu ni huu, huu haufai. Sasa shauri yako na shetani wako, kwamba mimi sitaki, shauri yako. Pombe haramu, mimi sitaki, shauri yako, lakini itaambiwa kuwa ni haramu. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معشر المسلمين، ndugu zangu katika iman, tutaendelea kuelimishana juu ya ubaya wa kuweka mambo katika dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa madai ya kumpenda, mpaka wafahamu wasiofahamu na wazinduke walioghafilika na kudanganywa kwa muda mrefu. Wama alaina illa albalagh almubin, hapana juu yetu isipokuwa sisi kufikisha. Atakayeamua kwamba mimi sitaki, hatuna cha kumfanya sisi, endelea na mambo yako, lakini sisi tutaendelea kuitanabahisha jamii juu ya ubaya wa haya yanayofanywa. Na haya ni mambo ya hatari. Kuna mtu anaweza kusema badala ya kuwafundisha Uislamu dini huko, wengine watu huko ritadishwa huko. Je, hawa tuliokuwa nao, yani wewe tayari una mtaji wako au una jambo lako, lile lako laharibika pale ndani la kuponyoka, wajibu ulitengeneze lile lako kwanza au uliangalie na mwingine? Tengeneza lako kwanza. Watengenezwe hao Waislamu wakisimama katika mstari wa sawasawa, watu wengi wataukubali na watauelekea Uislamu na yote itafanyika. Lakini lipi la kupewa kipaumbele? Lazima Waislamu wafundishwe, wajue maadili ya dini yao, warudi katika mstari wa utabik na kuufanyia kazi Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo mambo yalianza kidogo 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 kama tulivyoeleza, lakini leo imefikia hadi kwamba yale yaliyokuwa yakijihusishwa na wale wanawazuoni wa zamani kwamba hakuna ubaya siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu kufurahi kwa kujipamba na kutoa sadaka na kupamba miji na mitaa, kuwapamba watoto, kuwasha mishumaa na mambo kama haya. Hakuna ubaya. Baadhi ya wanawazuoni wanaona hivyo. Leo mambo yamebadilika, yamekuwa mpaka yamefika kiwango sasa cha kuwa ni ngoma. Ikawa wale wanaofanya vile ahlu tasawuf hawana tofauti na manasara na mambo ya ngoma zao huku makanisani mwao. Dini ya kina Paulo ikaletwa kwa Waislamu. Waislamu hawajui kitu ngoma, kwamba ni katika ibada, kwamba wewe wamdhukuru Allah huku wacheza au wapiga ngoma, dhikri ya Allah au kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam huku wapiga ngoma wacheza. Hayo si katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hajawahi kufundisha hivyo kwamba waimba wewe sasa huku wenda mrama, wayonga na wenda huku na huku kwa mdundo maalum, na wengine wakalia, wengine wakapandisha midadi na mashetani yakapanda. Kama na mashetani ya kwao saliposikia mdundo ukapanda, piga makelele pale mpaka chini kaanguka. Nini? Mahaba yamemzidi. Mahaba ndio pandisha mashetani. Sasa mambo yamekwenda kwa kiwango hicho, na ukiwaambia mbona kuna kucheza na kupiga ngoma, sema mahabasha walicheza.
Mahabasha walicheza ngoma, azafnu arraqsu, kwa sababu hadithi imekuja kwamba walikuwa mahabasha yazfinun, wanacheza ngoma. Hadithi zimekuja, kuna hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Al-Habasha walicheza siku alipoingia Madina Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hadithi ya Aisha siku ya Eid, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwatazama mahabasha wakicheza katika msikiti, kisha akamwambia Aisha radhiallahu anha, je, wataka kuangalia? Akamwambia ndiyo. Akamwambia njoo. Akasimama nyuma ya bega la Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa awachungulia wale mahabasha. Habasha ni watu kutoka Ethiopia, mahabeshi hao. Na wakawa wanasema maneno, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui wasema maneno gani, akasema ma yaqulun, hawa wanasema nini? Kuna mtu akawaambia hawa wanasema Muhammadun abdun salih, lakini wazungumza Kihabasha, Muhammad ni mja mwema. Sasa wasema mahabasha wenyewe walicheza bwana. Wanawazuoni wana maneno, nataka niyaseme maneno haya. Hii ndio nukta yangu ya pili. Tusiwadanganye Waislamu kwa sababu eti hawajui kusoma vitabu, kwa sababu tuna mambo yetu tulishazoea, twayafanya wenyewe tukiitakidi kwamba ni ibada, tukiitakidi kwamba ndio tafsiri sahihi ya kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndio tafsiri ya mahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tushazoea hivyo, tusiwadanganye Waislamu. Al-Imamu Sharafuddin ibn al-Muqri al-Shafi'i ana maneno anasema, qalu raqasna kama al-uhbush qad raqasu bimasjid al-Mustafa qulna bila kadhibi الحبش ما رقصوا لكنهم لعبوا من آلة الحرب بالآلات واليلب وذلك اللعب مندوب تعلمه في الشرع للحرب تدريبا لكل غبي. الإمام ابن المقري رحمه الله تعالى anawajibu hawa wenye kucheza ngoma. Wanasema, wamesema sisi na sisi twacheza ngoma kama vile mahabeshi walivyocheza katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunawaambia bila kusema urongo, mahabasha hawakucheza ngoma. Alhubshu ma raqasu lakinnahum la'ibu min alati alharbi, wao wamechezea ala za vita, zana za vita, bil alati, kwa zile ala, kwa panga zao na mishale, waliyalabi, na ngao. Walikuwa wakicheza michezo hiyo ya kishujaa. Wadhalika al-la'ibu mandubun ta'allumuhu fi shar'i, na kucheza huko kumesuniwa kujifundisha kwake katika sheria, lilharbi, kwa ajili ya vita, tadriban likulli ghabi, kwa ajili ya kumfundisha kila mpumbavu. Al-Imam Ibn al-Muqri ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema maneno hayo. Kwa hiyo kuna tofauti baina kuchezea udongo, kuchezea ngoma, kucheza michezo ya kishujaa. Kwenye michezo yenyewe akimbiza farasi ni mchezo, katika viuno ngoma yapigwa, acheza huyu pia, achezea matope, mtoto acheza huyu. Tofautisha baina ya kucheza huku na huku. Achezea mdoli ndo acheza hivyo, umeelewa? Kwa hiyo kucheza kukuwa ina tofauti. Hawa hawakucheza ngoma, hawa walikuwa wanachezea alatul harb. Sasa kuna mmoja asema azafnu maana yake ni kucheza ngoma. Hakuna kuchezea kitu bwana. Mahabasha walikuwa wakicheza ngoma. Hadithi ya Anas imekuja ambayo imepokea Imam Ahmad, hadithi nambari 12649 na Abu Daud nambari 4923 kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema, lamma qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina la'ibat al-habashatu liqudumihi bihrabihim farahan bidhalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, mahabasha walicheza kwa ajili ya kufika Mtume sallallahu alaihi wasallam, walichezea mikuki yao kwa kumfurikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam an-Nawawi anamaliza maneno haya na utata huu katika sharhi yake Al-Minhaj, sharhi ya Muslim, anasema wahamalahu al-ulamau ala at-tawahhub bisilahihim, Wanawazuoni wameichukua hadithi hii juu ya wale masahaba wa Kihabasha kwa kuruka juu na silaha zao, ndiyo maana waliochukuliwa hiyo walaibihim bihirabihim, na kuchezea mikuki yao. Hiyo ndio maana yake. Sitaki kubabaisha kwamba ilikuwa watu wacheza ngoma wakata viuno na kutingisha mabega na kurusharusha mikono, la, si hiyo. Kwa hiyo hilo ni lazima Muislamu alijue na wala asidanganywe. Ibn Shihab ad-Din Abu al-Abbas Ahmad bin Hamdan al-Adhra'i aliyefariki mwaka 783, Mshafi'i, ndio mwenye kitabu Qutul Muhtaji sharh ya Minhaj. Yeye anasema wa'lam anna tawaifa min al-mughramin bir-raqs min al-mutafaqqira ay as-sufiyya wa man hadha hadwahum min al-mutafaqqiha tawahhamu anna hadith az-zafn al-habasha bil-masjid. Akaendelea akasema dalilun wadihun ala jawazi ar-raqs fi al-masjid ma'a dhamimati al-ghina'i wat-tarat wa dhalika khata'un sarihun wa jahlun qabihun. Al-Adhra'i ni imam katika aima wa Kishafi'i maarufu, anasema jua ewe Muislamu, jua kwamba makundi katika wale watu wenye kupenda kucheza miongoni mwa masufi na wanaofuata njia yao na utaratibu wao katika watu wa fiqhi wamedhania kwamba ile hadithi ya kucheza mahabasha msikitini ndiyo dalili ya wazi juu ya kufaa kucheza ngoma msikitini pamoja na kuimba na kupiga twari. Asema hayo ni makosa ya wazi na ni ujinga ulio mbaya kabisa, ujinga mbaya kabisa. Si mawahabi hawa, ni wanawazuoni wa Shafi'i wanaeleza jambo hili. Msitaki kudanganya Waislamu. Katika dini ya Kiislamu hakuna kucheza ngoma, kwamba dhikri kwa kucheza ngoma, salatu ala nabii kwa kucheza ngoma, kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kucheza ngoma. Katika Uislamu jambo hilo halimo. Sasa wewe sema mimi nitaendelea na mambo yangu, sitaki kusikia la muadhini wala la mnadi swala. Shauri yako. Sisi hatuna mamlaka ya kukulazimisha wewe. Watu wamepewa hujja mbalimbali katika Makureishi na wengine. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mfasaha kwao, kawafikishia, lakini walisema sisi hatutaki. Sisi tumekuta wazee wetu katika jambo hili na sisi tutawafuata, hatutaki kukusikia wewe Muhammad. Inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia basi, wama alaika illa albalaghul mubin, wewe hapana juu yako isipokuwa kufikisha basi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tufahamu hivyo. Tukitaka kuirudisha dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usawa wake, turudi katika yale mafunzo aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuache kuzua, tuache kujifanya mahodari, turudi katika msimamo wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. اللهم إنا نعوذ بك من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم انصر المستضعفين من المسلمين في كل مكان، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا وبالمسلمين سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم من أراد بنا وبالمسلمين سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم خذ ثأرنا على من ظلمنا، اللهم انصرنا على من عادانا، اللهم خذ ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا يا عزيز يا غفار. قوموا إلى صلاتكم.